Tuwepo eneo la mchezo siku moja kabla. Kama ingewezekana sisi tungekuja hata kesho siku ya mechi yenyewe, lakini leo lazima tuzungumze na wanahabari, mwalimu mkuu na nahodha. Kama haitoshi pia lazima timu pia itrain kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo ni formality tu ndogo ndogo zilizobakia, lakini maandalizi kila kitu tumeshamaliza. Kuhusu mchezo wenyewe, sisi sasa Azam FC tuko sawa sana, tuko tayari kwa ajili ya hii mechi. Nafikiri tumepata funzo la kwamba tulicheza fainali 4 au 5 nyuma bila mafanikio. Taji la mwisho la FA ilikuwa mwaka 2019, is it? 2019 Ilulu Lindi na Lipuli kama nakumbuka vizuri, ndio mara ya mwisho sisi tumenyanyua kwa hapa. Ukitoa hapo 2013 14 mpaka 2023 24 ni miaka 10. Kwa hiyo 24 25, 25 26 hatuna taji la ligi kuu. Msimu huu pia tumecheza Muungano, tumecheza Mapinduzi, hakuna sehemu ambayo tumepata taji. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya kushikana koo, ni sehemu ya kupambana mpaka tone la mwisho, na inshallah tunaamini kwamba Mungu atatukunia nazi.
Na mlifanya tathmini kujua hizo fainali ambazo mlikuwa mnaingia na mnashindwa kufanya vizuri, changamoto yake ilikuwa ni nini na mmerekebisha kwa kiwango gani kuelekea katika mechi ya kesho ili hii fainali msipoteze tena?
Tathmini ishafanyika. Unajua ni walimu tofauti eh? Tuna mwalimu ambaye ana kaliba ya tofauti kabisa, Jean Ikwange Florent Ibenge. Umenielewa? Sijui Jean sio Jean. Anaitwa Jean Ikwange Florent Ibenge. Hapo mbele ukiweka hiyo koche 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 ni wewe, lakini hilo ndio jina rasmi la mwalimu. Ni mwalimu ambaye nafikiri ana tabia tofauti, ana kitu tofauti kama mtu mzima ambaye amekuwa na experience ya kutosha kwenye soka la Afrika, na tangu amekuja pia kwenye klabu yetu, nafikiri wewe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda kwamba timu yetu imeimarika kwa kiasi gani, sio ndani tu, hata nje kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia nacho. Tathmini tulizichukua, tunaendelea kuzifanyia kazi na inshallah itakuwa kheri.
Na kesho mnaona ushindi kabisa na ubingwa ukielekea Chamazi.
Tutapambana kwa dakika 90 kuhakikisha kwamba tunalipata hilo taji. Ili kulipata taji lazima ushinde mchezo. Kwa hiyo ndio lengo ambalo tumekuja nalo hapa Pemba na tutapambana kwa nguvu zote.
Tunawatakia kila la heri.
Asante sana. Nilikuwa naomba kuuliza, tangu mmekuja mmekutana na nyumba hapa za karibu karibu na uwanja?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.